Mwanamichezo, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumanne ya Mei 30, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, baada ya binti wa shabiki wa Yanga William Ernest aliyefariki katika msongamano na vurugu za mashabiki kutaka kuingia uwanjani juzi Jumapili kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika Yanga dhidi ya USM Alger kuomba msaada kwa watu kusaidia kusafirisha mwili wa baba yake kwenda Dodoma kwa ajili ya mazishi kwa kuwa wao hawana uwezo. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amesema uongozi wa klabu hiyo tayari umeshafanya mawasiliano na familia ya marehemu na leo Jumanne ya Mei 30 watafika nyumbani kwao Chanika jijini Dar es Salaam kupanga mipango ya mazishi yanayotarajia kufanyika mkoani Dodoma baadaye wiki hii. Kwingineko, mlinzi wa klabu ya Simba Henock Inonga na mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji 27 walioitwa tena katika kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo kujiandaa na mchezo wa kufuzu AFCON ya mwaka 2023 utakaochezwa ugenini dhidi ya Gabon baadaye tarehe 18 ya mwezi Juni. Na goli alilofunga Fiston Mayele kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza fainali ya kombe la shirikisho Afrika Yanga dhidi ya USM Alger katika dimba la Mkapa limetajwa kuwa goli bora la siku katika mchezo huo. Mayele ndiye kinara katika mbio za mfungaji bora wa michuano hiyo akiwa tayari ameshaweka kambani mabao 7 hadi sasa. Sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Lionel Messi ametoa mataji mangapi katika ngazi ya klabu hadi sasa? Na jibu ni Messi ametoa mataji 37 kwa ngazi ya klabu hadi sasa. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Facebook ni pamoja na Hassan Luther, Jackson Nicolaus na Jubilee Emmanuel. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, kabla ya kujiunga na Brighton, Roberto De Zerbi alikuwa kocha wa timu gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, kocha wa mabingwa wapya wa Serie A klabu ya Napoli, Luciano Spalletti amethibitisha kwamba hataendelea kuifundisha tena klabu hiyo msimu ujao. Kocha huyo akisema ameamua kujipa muda wa kupumzika mwaka mzima akiwa na familia yake, na amesisitiza kuwa hatafanya kazi ya kufundisha soka na klabu yoyote kwa muda huo. Spalletti ameipa Napoli ubingwa wa kwanza wa ligi kuu ya Italia Scudetto msimu 2022-23, ubingwa ambao klabu ya Napoli waliukosa kwa takriban miaka 30 iliyopita tangu walipotoa taji hilo kwa mara ya mwisho. Kunako michuano ya tennis, bingwa mtetezi wa French Open Iga Swiatek anaanza kampeni yake leo ya French Open akiwinda taji lake la tatu la Roland Garros ndani ya miaka 4. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 ni mmoja wa wachezaji wanaopewa nafasi kubwa ya kunyakua kombe hilo, japo alipata majeraha katika maandalizi yake kuelekea michuano hiyo ya wazi ya Ufaransa. Daniil Medvedev naye ataanza dhidi ya Thiago Seyboth Wild katika upande wa wanaume na ni miongoni mwa wachezaji wanne wanaoweza kumaliza wiki hii wakiwa nambari 1 katika michuano hiyo, huku Novak Djokovic na Stefanos Tsitsipas pia wakipewa nafasi ya kufanya vizuri katika michuano hiyo msimu huu. Kwenye touchline leo tunaangazia katika viunga vya ligi ya kikapu nchini Marekani NBA kwenye fainali ya ukanda wa Mashariki baada ya Miami Heat kuwachapa Boston Celtics na kutoa ubingwa wa NBA ukanda wa Mashariki na kutinga fainali kuu ya michuano hiyo.
Timu ya Miami Heat kutoka Eastern Conference imeweza kuifunga timu ya Boston Celtics kwa alama 103-84. Hii ni kwenye mchezo wa fainali ya Game 7 ya NBA Playoff Conference Final na wao kuwa mabingwa kwa mara ya kwanza tokea mwaka 2020. Kwa hiyo kwao imekuwa kitu kikubwa sana, lakini kumbuka kwenye fainali ya NBA walicheza mara ya mwisho 2013 ndipo walitoa ubingwa ule kabisa wa NBA. Kwa hiyo wana kiu kweli kweli Miami Heat kutaka kufikia rekodi yao hiyo, lakini pongezi kubwa ziende kwa Jimmy Butler ambaye amefunga alama 28 nyingi kwa mchezaji wote kwenye fainali hiyo, lakini pia rebound 7 amepokea na assist 6 zimemfanya kuwa NBA amini MVP wa Eastern Conference NBA Playoffs Finals. Kwa hiyo yeye ataongoza jahazi wakati Miami wanacheza na Denver alfajiri ya kesho.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.